Manze, it's Laughkid here, and please make sure you subscribe after this video and don't forget to like and comment and share. So hapa niko na
Oh, I'm nice.
your night
Yeah.
Malcolm.
Malcolm. So hapa niko na Night na Malcolm. Nataka niwaulize maswali kidogo. Sijui kama watarada, sijui. But you are going to try, right?
Eh,
So my first question, I want you to tell me the name of this lady or woman who always knows where her husband is.
prostitute.
Prostitute.
Eh,
And where is the husband?
We,
Where is the husband?
customer, si customer nakujanga juu.
Lazima nisome.
we,
So Night amesema prostitute. So prostitute anajuanga mahali husband wake ako. Ako wapi? Ama ni wenye wanakuja?
Mm.
Okay, that's
aha.
We, mimi sijui.
Ni mwanamke mgani anajuanga where her husband is all the times?
Si ni a lady. Si ni lady tu.
What is the name of that lady?
Ni lady tu, mwanamke.
Waambie watuambie kwa comment.
What is the name of that lady? What is the name of that lady? Mwenye anajuanga always where her husband is.
Ladybug.
Ni mgani huyo? So let me tell you the name. It's a widow. A widow anajuanga bwanake amekufa. Huyo tu ndo anajuanga mahali bwanake ako. A widow. Na ako kwa kaburi.
We,
Mmekubali? So nataka mniambie in the recent Grammys, nani alibeba 5 Grammys? Who is the name of that rapper? Mwenye alibeba 5 Grammys.
Eminem.
Ati
Eminem. Focus.
We, we,
Eminem. Eminem. Eminem.
Kendrick Lamar, Kendrick.
Eh? Kendrick Lamar. The nigga is Kendrick Lamar. So hii swali ni yako specifically. Sawa? Nani ameimba Not Like Us?
Si ni Kendrick tu.
mm, mm.
Oh, ni Kendrick. Kumbe uko rada. Okay, poa basi. So let me ask you another question. Na hii ni question ya Kenya. Sawa? Hebu mniambie, nataka mniambie hii sasa. Si ya Kenya, ni Afrika. Nani alishinda AU chairmanship?
We,
President wa Djibouti.
President wa Djibouti.
Achana nifanye.
Alishinda ile AUC, African Union Chairmanship.
Ya kwanza
Na ni wa wapi?
ni wapi?
Ni wa Afrika mwenye alishinda. Oh, by the way, ni wa Afrika.
Sasa ni wa Djibouti. Sasa si obvious ni wa Africa.
Ni wa?
Djibouti. Yeah, Djibouti.
Ah, ni wa Djibouti. No, na jina yake alikuwa anashindana na nani?
Ni jamaa wetu hapa Raila.
Raila Amolo Odinga, baba. Respect baba. Alikuwa anashindana na baba. So jina yake alikuwa anaitwa Mohamed Yusuf.
Mimi sijui.
Ni wa Djibouti. Yeah. Mohamed Yusuf ni wa Djibouti. Yeah, so sasa niwaulize swali sasa, na hii ni a little bit okay, tricky.
Ana ngaki.
So I want you to tell me how this situation is possible. How comes, tell me how this situation is possible.
Eh?
How comes a man went out when it was raining, but none of his hair on the head was wet? How comes? How is that situation possible? Hmm? How is that possible?
Hakuwa anajua.
Yeah, so because the man was bald, alikuwa amenyoa, ndio maana hakunyeshewa. So another question. Another question. Nataka mniambie if seven men can build a wall. No, so swali iko hivi, seven men built a wall for 7 days. Sawa. How many days can it take three men to build the same wall?
Oh my. Oh my.
Sema tu hapo 17 huko.
Uko 17, eh?
Buda.
That's your answer. Na wewe?
Ngoja, umesema seven men?
Seven men built a wall for 7 days.
It happened.
How many days can it take three men to build the same wall?
Go say seven men.
7 times 3.
7 times 3. Ulikuwa unatumia kale kastafu kalikuwa nyuma ya kitabu.
Kale hiyo
21.
21 divided by umesema 7 days. 21 divided, hiyo nataka kusema ni 3.
Ni wewe unasema.
Wewe ndio unasema, si yeye.
So unasema nini?
Yangu nikaa ingiani.
Hapo imekataa. So ni zero because the wall was built already. They cannot build. Ilikuwa imeshajengwa nao 7. So hawa
Buda.
buda
What the fuck?
Kuna wandiri hapa.
What?
ati
Better three.
Oh my God.
okay.
Fuck. Oh, 17.
Yeah. So mko rada, mko fiti, mmekubali.
Sorry.
Hmm?
Do that. Do that.
Yeah,
Do that, do that.
You do that man.
so hebu anza ingine cut.
I don't know.